Asante sana mchungaji, na tumeshukuru sana kwa sababu kikundi chetu cha Fuata Biblia Ikuongoze kinahusika sana na mambo ya kujibu maswali ya wasikilizaji katika Biblia na maonyo pamoja na mashauri pia.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Mm. Mm. Ndiyo, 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 ndiyo. Mm. Ndiyo, ndiyo.
Na kwa kujibu maswali, kuna maswali tunayajibu direct na maswali mengine tunayaandalia somo.
Mm. Ndiyo, ndiyo.
Tunayaandalia somo. Na swali kama hilo la kunena kwa lugha kweli linaleta challenge nyingi sana katika makanisa. Katika makanisa. Kwa hiyo ni somo zuri pia sisi kuisema na kuizungumzia.
Mm. Mm.
Tutakachokiomba kwa wasikilizaji wetu ni kwamba watufuate kwa utaratibu ili wasikie namna ambayo tutakaojifunza kuhusu kunena kwa lugha.
Mm.
Watufuate kwa utaratibu kabisa na wawe pamoja na sisi.
Mm.
Maana somo hili hatutalimaliza tu leo, lakini tutakuwa nalo vipengele kwa vipengele, kwa sababu tunahitaji kabisa watu wafahamu vizuri jinsi gani ilivyo na Biblia inasema nini kuhusu karama hiyo ya kunena kwa lugha.
Hapana. Ndiyo, ndiyo. Mm. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Basi acha tuendelee. Kwanza, kwa wale wasionifahamu, mimi ninaitwa Mchungaji Apalale Ause Kitenge.
Mm.
Mimi ni mchungaji, ninapenda sana kufundisha neno la Mungu na ninatumika katika kikundi cha Fuata Biblia Ikuongoze pia pamoja na SRMO, yaani Ikuu.
Mm. Mm. Ikuu.
Tunafanya kazi pamoja sote. Basi pasipo kuchukua muda mrefu, acha tujifunze somo letu ambalo linasema kunena kwa lugha. Tujifunze somo letu kunena kwa lugha. Na tutasoma kwanza maandiko matakatifu katika kitabu cha Matendo ya Mitume ili tusikie maandiko yanasema nini kuhusu kunena kwa lugha.
Mm.
Karibu Mchungaji Matoleo kutusomea kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 2 na vesi yake ya 4.
Mm. Sura yake ya pili na versi yake ya 4
Ndiyo, ubarikiwe mtumishi.
inasema hivi,
Amen.
inaenda kusema hivi. Mm. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Mm.
Amen.
Ndiyo.
Biblia katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 2 na vesi yake ya 4 inasema ya kwamba wote wakajazwa Roho Mtakatifu na wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Sikiliza hizo noti au hizo pointi ambazo zimesemwa hapo ya kwamba wote walisema kwa lugha nyingine kama jinsi Roho alivyowajalia.
Mm. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Kama jinsi Roho alivyowajalia.
Mungu asifiwe.
Kwanza ni lazima kwanza tufahamu neno lugha ni nini. Neno lugha lina asili yake katika lugha ya Kigiriki. Neno lugha. Kwa sababu gani tunachukua sana maneno ya Kigiriki?
Mm.
Ni kwa sababu Agano Jipya limeandikwa katika Kigiriki.
Mm-hmm.
Na kwa hiyo kama tunatafasiri maneno katika Agano Jipya au tunazungumza katika maneno katika Agano Jipya, lazima tuyatafute yale maneno asili yake katika Kigiriki ili tuwe tunayafahamu vizuri.
Mm.
Ni kama jinsi unavyofahamu Agano la Kale linaandikwa katika Kiebrania na Kiaramaike, yani Kiaramu.
Mm.
Sasa Agano Jipya limeandikwa katika lugha ya Kigiriki. Acha tuone neno lugha katika Kigiriki. Neno lugha lina asili yake katika Kigiriki, katika lugha ya Kigiriki. Na katika Kigiriki linaitwa glossa.
Closer.
Glossa. Katika Kigiriki linaitwa glossa.
Mm.
Glossa maana yake nini? Glossa maana yake sauti yenye maana
Mm.
inayoeleweka.
Mm.
Sauti yenye maana inayoeleweka. Hilo ndilo neno glossa katika Kigiriki.
Amen, amen.
Kwa hiyo lugha maana yake sauti yenye maana inayoeleweka.
Inayoeleweka.
Hiyo ndiyo lugha.
Mm.
Hiyo ndiyo lugha. Mchungaji atusomee kwanza Wakorinto wa kwanza sura yake ya 14 na vesi yake ya 10 ili tusikie hadi 11.
Mm. Hadi 11.
Ndiyo.
Yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna mmoja isiyo na maana. Isiyo na maana.
Ndiyo.
Basi Basi nisipoijua maana ya ile sauti, nitakuwa kama mjinga kwake yeye anenaye, naye anenaye atakuwa mjinga kwangu.
Ndiyo.
Yeah.
Biblia inasema kwamba yamkini ziko sauti nyingi.
Mm-hmm.
Ziko sauti nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana.
Ndiyo. Ndiyo. Aha.
Na tunasema neno lugha ni sauti yenye maana inayoeleweka.
Mm.
Na Paulo anasema kwamba sauti nyingi zilizo duniani hakuna isiyo na maana.
Amen, amen. Mm.
Yaani Paulo alikuwa anasema lugha nyingi zilizo duniani zote ziko na maana, hakuna isiyo na maana.
Mm. Mm.
Kwa wajibu wa kwamba lugha maana yake sauti yenye maana inayoeleweka.
Ndiyo.
Inayoeleweka.
Ndiyo, ndiyo.
Najua tutakuwa pamoja wasikilizaji, mtufuate utaratibu tu.
Tafadhali kwa utaratibu.
Ya kwamba ziko sauti nyingi duniani na hakuna moja isiyo na maana.
Mm.
Kwa hiyo lugha lazima iwe sauti iliyo na maana inayoeleweka.
Mm.
Hiyo ndiyo lugha.
Hiyo ndiyo lugha.
Na kama kutakuwa sauti ambayo haina maana na isiyoeleweka, haiwezi kuitwa lugha.
Mm. Haiwezi ikaitwa lugha.
Hiyo haiwezi kuitwa lugha, kwa sababu mujibu wa lugha ni sauti yenye maana inayoeleweka.
Mungu asifiwe. Inayoeleweka. Mm.
Inayoeleweka.
Mm.
Na Paulo anasema lugha zote zilizo nyingi duniani hakuna isiyo na maana.
Mm.
Maana kama ingekuwa sauti ambayo haina maana na haieleweki, isingeitwa lugha. Watu wangesikiliza namna gani?
Vingekuwa vigumu.
Wangeitumia namna gani hiyo?
Mm.
Isingeliwezekana.
Ndiyo.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen, amen.
Ndiyo. Tunakwenda utaratibu kwa sababu tuko tunajifunza. Tuko tunajifunza. Wakati wa Pentecost, kwa sababu wakati pale ambapo tumesoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, ile tunaipata katika kitabu katika wakati wa Pentecost. Wakati wa Pentecost wanafunzi walisema kwa lugha mbalimbali.
Mm.
Wanafunzi walisema kwa lugha mbalimbali za kigeni.
Mm.
Walisema kwa lugha mbalimbali za kigeni. Na kuna sababu ambazo ziliwafanya wanafunzi waseme kwa zile lugha mbalimbali za kigeni.
Mm.
Si ya kwamba walisema sema tu. Hebu kumbuka, wanafunzi walikuwa ni wanani? Walikuwa ni Wayahudi. Walikuwa Waisraeli. Lakini sasa ile siku ya Pentecost walisema kwa lugha za kigeni, lugha mbalimbali.
Mm.
Lugha mbalimbali. Kwanza ilikuwa ili kutimiza unabii. Sababu mojawapo kubwa ambayo ilifanya kwanza waseme kwa zile lugha mbalimbali za kigeni ile siku ya Pentecost ni ili kutimiza unabii.
Mm.
Ili kutimiza unabii uliosemwa zamani miaka 700
Mm. Miaka 700.
kabla ya Kristo kuzaliwa.
Ndiyo, ndiyo.
Zamani miaka 700 kabla ya Kristo kuzaliwa, kuna unabii ambao ulisemwa kwa ajili ya Wayahudi kusema kwa lugha mbalimbali na lugha za taifa nyingi na za kigeni, ndimi ambazo wasizozijua.
Ndiyo. Mm. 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 Ndiyo.
Miaka 700 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo.
Mm.
Kama vile ukisoma katika kitabu cha Isaya, Isaya sura yake ya 28, yani 28, verse yake ya 11 hadi 12.
Ndiyo.
Tusomee mchungaji.
Ati nianze kusoma.
Ya.
La, bali kwa midomo ya watu wageni na kwa lugha nyingine atasema na watu hawa, ambao aliwaambia, hii ndiyo raha yenu, mpendeni raha, mpendeni raha yeye aliyechoka, huku ndiko kuburudika.
Amen.
Lakini hawakutaka kusikia, lakini hawakutaka kusikia.
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Mm.
Rudia ile verse yake ya 11.
Ya 11 nasema hivi, la, bali kwa midomo ya watu wageni na kwa lugha nyingine atasema na watu hawa.
Amen.
Mm.
Ya kwamba kwa midomo ya watu wageni na kwa lugha nyingine atasema na watu hawa.
Mm. Mm. Mm.
Huo ni unabii ambao Isaya aliuzungumza miaka 700 kabla ya Kristo hajazaliwa.
Mm. Mm.
Kumbe siku ya Pentekoste, wakati wanafunzi wanasema kwa lugha nyingine, Ilikuwa ni kutimiza unabii ambao ulisemwa pia na Isaya, ya kwamba kwa midomo ya watu wengine, kwa midomo ya watu wengine na kwa lugha za wageni atasema nao, atasema nao Mungu. Sasa unabii ule ilibidi utimilike siku ya Pentekoste. Ilibidi utimilike siku ya Pentekoste. Kwa hiyo usije kusema ya kwamba wanafunzi walisema kwa lugha za mataifa mengine ya kwamba ilikuwa tu ni jambo kawaida kawaida. Hapana. Kila kitu kwenye Biblia linakuwa na maana yake. Tunasema jambo la kwanza ilikuwa ni ili kutimiza unabii. Ili kutimiza unabii. Na hapo tunakuta unabii katika Isaya unazungumzia hivyo. Unazungumzia hivyo. Na ilibidi utimilike siku ya Pentekoste. Hiyo ni sababu ya kwanza mojawapo iliyo kubwa ambayo ilisababisha wanafunzi kusema kwa lugha nyingine, kwa lugha za kigeni, kwa lugha za kigeni, si kwa ajili ya kufurahisha watu tu, na haikuishia tu kutimiza unabii wa Isaya, lakini soma pia Kumbukumbu la Torati sura yake ya 28 verse yake ya 49.
Inasema hivi: Bwana atakuletea taifa juu yako kutoka mbali, kutoka nchi ya dunia, kama arukavyo tai, taifa lisilofahamu ulimi wake.
Amen. Taifa usilofahamu ulimi wake.
Taifa usilo ufahamu ulimi wake.
Amen.
Mpaka ngapi?
Ishi hapo.
Yeah.
Biblia inasema ya kwamba Bwana atawaletea mataifa kutoka mbali, na hayo mataifa yatakuja kama kuruka kwa tai, na yatakuwa ni mataifa ambao walikuwa hawafahamu ndimi zao, ulimi wao.
Ndiyo.
Kumbe siku ya Pentekoste ilikuwa ni ili kutimiza unabii pia, kule kusema kwa lugha nyingi.
Amen, amen.
Na kama Bwana anasema kwamba ataleta taifa zingine ambazo hawajui ndimi zao, unaona, na ilitimilika hiyo siku ya Pentekoste. Biblia inasema kwamba zilikusanyika pale taifa nyingi na lugha zikaanza kusemwa, wanafunzi wakajazwa na Roho, wakasema kwa lugha nyingine, wakasema kwa lugha nyingine ili kutimiza unabii, ili kutimiza unabii.
Ndiyo, ndiyo. Amen, amen. Ndiyo.
Na unabii ulitimilika.
Ndiyo, ndiyo.
Tuko tunajifunza kusema kwa lugha. Kwa hiyo hatuwezi kuanza kujifunza tu kusema kwa lugha, hatujui vilianza namna gani na ilitukia wapi.
Ndiyo.
Hilo ni jambo la kwanza, ili kutimiza unabii. Na pia unabii wa Yoeli ulitimilika siku hiyo. Ukisoma kwenye Matendo ya Mitume hiyo sura hiyo ya 2 na verse yake ya 16. Soma mchungaji.
Matendo ya Mitume
Sura yake ya 2 verse ya 19, verse ya 16.
ya 16 inasema hivi.
Ndiyo.
Inasema hivi: lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoel.
Amen. Ya kwamba jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli. Kwa kinywa cha nabii Yoeli. Hebu tuone kama je ni kweli ilitimiza lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli. Soma Yoeli 2:28.
Ndiyo. Yoeli.
2:28.
Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono.
Amen.
Amen.
Amen. Kwa hiyo na Petro naye pia aliposimama siku ya Pentekoste alisema ya kwamba neno hili ni ile litimie lile lililonenwa na nabii Yoeli, ya kwamba wazee wenu wataota ndoto, vijana wenu wataona maono, na wana wenu na binti zenu watatabiri.
Amen, amen.
Watatabiri.
Mungu asifiwe kabisa.
Likatimia lile lililonenwa na nabii Yoeli.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo kumbe unabii ukafanya nini? Ukatimilika.
Ikatimilika.
Wa Agano la Kale ukatimilika.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo hiyo ni shabaha kubwa ambayo Mungu aliwasababishia wanafunzi waseme kwa lugha, waseme kwa lugha mpya, waseme kwa lugha mpya.
Mungu asifiwe sana.
Na ilitimilika kabisa hiyo, ilitimilika hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Na siku ile ya Pentekoste Mataifa yalikusanyika pale Yerusalemu siku hiyo, na ilikuwa Biblia inasema kwamba mataifa yote ya chini ya jua yalikusanyika pale, na Biblia inasema ya kwamba mataifa ambao hawajui lugha zake, ndimi zao na ya mbali yatakuwa siku hiyo, na yatakuja kama kuruka kwa tai. Na kweli siku hiyo ya Pentekoste ilibidi mataifa yote ya chini ya jua ikusanyike pale, kwa sababu ilitabiriwa hiyo, ilibidi ikusanyike pale siku hiyo ya Pentekoste, na yalikusanyika yote pale, yalikusanyika yote pale ili unabii utimie.
Kitu jambo la ajabu sana. Jambo la ajabu. Ndiyo, ndiyo. Mungu asifiwe sana.
Soma hiyo Matendo ya Mitume sura yake ya 2 verse ya 5 mpaka 12. Tusome kwa kirefu kidogo pale.
Verse ya 5 mpaka
12, sura ya 2 verse ya 5 mpaka 12.
Ndiyo. Na walikuwa Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu.
Simama kwanza. Ya kwamba walikuwa Yerusalemu akikaa Wayahudi, watu wataua na watu wa kila taifa chini ya mbingu.
Taifa mbingu.
Unajua katika ulimwengu kuna mataifa mangapi, lakini wa kila taifa chini ya mbingu walikuwepo Yerusalemu siku hiyo.
Ndiyo. Walikuwa
Unabii ukatimilika.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Endelea.
Basi sauti hii iliposikiwa makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe.
Simama. Ya kwamba wale watu waliokusanyika pale walishikwa na fadhaa pia wale makutano wa kila taifa ambao walikusanyika pale.
Ndiyo.
Lakini sasa walipoanza kusema kwa zile lugha, kwa sababu unabii kule unasema ya kwamba watasema kwa lugha za watu wengine ambazo si lugha zao, ina maana naona, na kwa ndimi ambazo wao hawazifahamu ndizo watasema.
Sio lugha zao.
Ndivyo unabii unasema. Sasa Biblia inasema wale watu wote wa kila taifa chini ya mbingu, kila mmoja alisikia wakisema kwa lugha yake, kwa lugha zao. Kila mmoja alisikia wakisema kwa lugha zao.
Amen, amen.
Amen. Endelea.
Wakashangaa wote, wakastajabu, wakiambiana, tazama, hao wote wasemao si Wagalatia? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Waparti
Waparti.
Waparti na Wamedi na Waelami nao wakao
Mesopotamia.
Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia au Ponto na Asia na Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu wa Krete na Waarabu.
Pamfilia na Kapadokia ya.
Tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu.
Amen. Amen.
Amen.
Ya kwamba mataifa yote ilibidi kusanike siku ile, na wanafunzi wakaanza kusema kwa lugha, wakaanza kusema kwa lugha mbalimbali, na mpaka kila taifa lililokusanyika pale wakasikia wakisema kwa lugha zao walizozaliwa nazo, kwa lugha zao walizozaliwa nazo.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Mungu asifiwe sana.
Unabii ukatimilika.
Ukatimilika.
Unabii ukatimilika. Hiyo ilikuwa ni shabaha ya kwanza kubwa ambayo ilifanya wanafunzi wavuviwe na zile nguvu na waseme kwa lugha mbalimbali ili unabii utimilike.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Hakuna neno litaenda bure katika Biblia.
Mungu asifiwe. Hakuna neno.
Kwa hiyo mtu asije kukudanganya kukwambia sema sema kwa lugha tu. Hapana, ina shabaha.
Ina shabaha.
Lugha haiji bure tu.
Haiji bure. Inakuja na sababu.
Haiji bure. Inakuja na sababu yake, na lazima iwe sauti inayoeleweka. Iwe sauti inayoeleweka. Na iliyo na maana. Na iliyo na maana.
Ndiyo, ndiyo.
Mungu atusaidie sana wana wa Mungu.
Amen, amen.
Mungu atusaidie sana. Hiyo ni sababu ya kwanza ambayo ilifanya wanafunzi kusema kwa lugha. Acha tuone jambo la pili. Acha tuone jambo la pili.
Acha tuone jambo la pili. Pili, mataifa wote walikusanyika wasikie kwa hiyo maana ya maneno yaliyosemwa pale.
Ndiyo.
Mataifa yote walikusanyika pale, walikusanyika pale na walisikia maana ya maneno ile iliyosemwa. Walisikia maana ya maneno ile iliyosemwa. Na kama wasingelisikia ile maana, basi wangejuaje na wangejua nini? Hiyo isingeliwezekana. Kwa hiyo mataifa wote walikusanyika pale ili wasikie ile. Na maana shabaha ya pili ilikuwa ni nini? Wasikie na wapate kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wao. Wasikie ili wamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wao.
Ndiyo, ndiyo.
Yale mataifa wasikie ili wamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wao. Kwa sababu kama wasingelisikia ikisemwa kwa lugha zao, wangefikiaje kumwamini Yesu? Isingewezekana.
Isingewezekana.
Isingewezekana. Kwa hiyo kumbe ile lugha ilikuwa pia na shabaha ya kuwafanya watu wafikie kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wao.
Ndiyo, ndiyo.
Wasikie, wajue maana na wajengeke katika imani zao, wamwamini Yesu, ili watoke katika imani walizokuwa nazo zilizopotovu.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Watoke katika imani zilizokuwa nazo zilizopotovu. Kumbe lugha haiji tu ovyo ovyo, inakuwa na shabaha.
Inakuwa na shabaha.
Na kweli siku hiyo ya Pentekoste ambayo ndio ilikuwa siku ya kwanza wanafunzi kusema kwa lugha, watu waliamini. Watu waliamini. Maana Biblia inasema imani huja kwa kusikia.
Ndiyo, ndiyo.
Imani huja kwa kusikia. Na kama usikii kitu utapokeaje imani wewe? Tusomee kwanza Warumi sura yake ya 10 verse yake ya 17.
Warumi
Sura ya 10 na verse yake ya 17.
inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Ndio. Amen.
Amen.
Amen. Biblia inasema ya kwamba imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo ilibidi watu wasikie, wa kila taifa, wa kila lugha, wa kila jamaa chini ya mbingu, ili wapokee imani kwa sababu amesikia.
Amen, amen.
Na kwa sababu sauti ni lugha ni sauti yenye maana inayoeleweka, ndipo maana walisikia watu. Na kama isingekuwa sauti inayoeleweka yenye maana, watu wangesikia namna gani? Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia. Naona? Na kwa sababu walisikia watu, ndio maana siku hiyo ya Pentekoste watu 3,000 waliamini.
Ni ajabu sana.
Watu 3,000 waliamini kwa sababu walisikia sauti ikisemwa yenye kuwa na maana, na wakaielewa ile sauti ambayo inasemwa kwa lugha walizozaliwa nazo kwa nchi zao.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Basi ilibidi waamini watu 3,000. Soma Matendo ya Mitume sura yake ya 2 versi ya 37 hadi 41.
Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, akamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie.
Amen.
Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi.
Ndio.
Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa siku ile ile, wakaongezeka watu
Wapata?
wapata 3,000.
Amen.
Amen.
Amen. Biblia inasema ya kwamba waliposikia maneno ikisemwa, walichomwa mioyo yao.
Mioyo, ndiyo, ndiyo.
Walichomwa mioyo yao. Kwa nini walichomwa mioyo? Ni kwa sababu walisikia na wakaelewa kile kinachosemwa katika ile lugha.
Walisikia wakaelewa. Ndiyo, ndiyo.
Kile kinachosemwa katika ile lugha.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo kabisa.
Ndipo maana wakachomwa mioyo yao, wakachomwa mioyo yao.
Ndiyo, ndiyo. Mm.
Kama wasingelisikia wasingechomwa mioyo, kwa sababu wasingeonyeka kitu na wasingejengeka kitu.
Awange au hata kidogo.
Lakini kwa sababu walisikia maneno katika ile sauti, walielewa ile sauti, walielewa ile sauti na wakajua maana ya ile sauti, wakachomwa mioyo yao wote waliokuwa pale, wote waliokuwa pale.
Mm. Mm. Ndiyo, ndiyo. Mm. Wakachoma mioyo yao wote waliokuwa pale. Ndiyo, ndiyo.
Biblia inasema ya kwamba wakaamini watu 3,000 siku hiyo.
Mm.
Siku hiyo Petro akawafundisha pale, akasema, akawahubiri, akaanza kuambia maneno mengi sana, na wote kwa sababu walisikia wakachomwa mioyo yao na wakaamini.
Mm. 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 Mm.
Kumbe ikiwa kama watu watasema lugha ambazo hazisikiki, lugha ambazo hazina maana na hazieleweki, tutachomwaje mioyo yetu?
Mm. Mm. Kivipi tu?
Tutasikia taarifa gani ambayo Roho Mtakatifu anapenda kusema nasi?
Kivipi?
Tutasikia taarifa gani ambayo Mungu anapata kusema nasi?
Bila utafsiri.
Naona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo lazima watu wasikie na waelewe, maana siku ya Pentekoste ndiyo mwanzo wa karama ya kunena kwa lugha ulianza, na sauti zote na sauti iliyosemwa pale ilisikika na ikaeleweka, mpaka watu wakachoma mioyo yao na wakashuhudia wenyewe ya kwamba wanasikia wakisema kwa lugha walizozaliwa nazo, kama jinsi ilivyotabiriwa ya kwamba watasema kwa ndimi za kigeni wasizozijua.
Ndiyo. Mm. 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 Ndiyo, ndiyo.
Lakini wale wageni walihakikisha kwamba zile lugha zinazosemwa ni za wao wageni, na ikawezekana ikawa vile.
Mm. Mungu asifiwe. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Shabaha letu kubwa la kufundisha somo hii ni nini? Ni ili kujiepusha,
Mm.
yani mujiepushe wenyewe na kizazi hiki kipotovu cha leo.
Mm. Mm.
Mujiepushe na kizazi hiki kipotovu cha leo, maana kuna mafundisho mengi kwa ajili ya kusema kwa lugha inayokuja ya kudanganya watu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inatubidi tujiepushe na kizazi kipotovu cha leo, kama jinsi Matendo ya Mitume ile vesi ya 44 inavyosema, ile sura ya pili vesi ya 44.
Mm. Mm.
Soma pale, sura ya pili vesi ya 44.
Mm. Acha ni inasema hivi.
Zingatia neno hili ndugu yangu katika mafundisho yetu yote ya kusema kwa lugha.
Inasema hivi. Matendo ya Mitume.
Sura ya pili vesi ya 44, vesi ya 40.
Ndiyo, ndiyo, inasema hivi.
Yeah.
Akawashuhudia kwa maneno mengi mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi.
Amen.
Amen.
Jiokoweni na kizazi hichi chenye ukaidi.
Ndiyo.
Na mimi ninawaambia siku ya leo wote wanaotufuata kwenye mtandao na kutusikiliza, jiokoeni na kizazi hichi cha leo chenye ukaidi, maana tuko katika siku za mwisho.
Mm. Mm. Ndiyo, ndiyo. Mm.
Jiokoeni na kizazi hichi.
Mm.
Hiyo ni shabaha kubwa ya sisi kufundisha mafundisho haya ya kunena kwa lugha, na ni shabaha kubwa ambayo ilimfanya Paulo pia Petro azungumze nao na akawaambia wajiepushe na kizazi chenye ukaidi.
Ndiyo. Ndiyo. Mm. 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 Mm.
Kumbe kuna kizazi chenye ukaidi, kizazi kipotovu, lazima tujiepushe nacho, kisije kikatudanganye, kisije kikatudanganye.
Hey. Mm. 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 Mungu asifiwe kabisa.
Tuko pamoja wana wa Mungu.
Tuko pamoja.
Mafundisho haya tunaendelea nayo kabisa, na tutakwenda nayo kwa utaratibu ili kila mmoja asikie na kujengeka na aelewe.
Mm.
Na ambaye atakuwa na swali tutamwomba aulize tu, asiache kuuliza.
Tafadhali andika swali chini. Andika swali chini kwenye comment.
Acha tuone aina tatu za watu wanaosema kwa lugha mpya.
Mm.
Aina tatu za watu wanaosema kwa lugha mpya.
Mm.
Aina tatu za watu wanaosema kwa lugha mpya. Aina ya kwanza ya watu wanaosema kwa lugha mpya au lugha ya kigeni ni mtu anaweza kusema kwa lugha ya kigeni au kwa lugha mpya kwa kuvuviwa na Roho Mtakatifu wa Mungu.
Mm.
Hiyo ni aina moja ya kwanza ambayo ya watu wanaosema kwa lugha ya kigeni au kwa lugha mpya.
Mm. Mm.
Ni watu wanaovuviwa na Roho Mtakatifu wa Mungu.
Mm.
Kwa hiyo lazima mtu avuviwe na Roho Mtakatifu wa Mungu ndipo aseme kwa lugha mpya. Maana wanafunzi siku ile wao walivuviwa na Roho Mtakatifu, ndipo maana walisema zile lugha mpya.
Mm. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Walivuviwa na Roho Mtakatifu. Tusomee kwanza Marko sura yake ya 16 verse yake ya 17.
Marko sura yake ya 16
Injili ya Marko na verse yake ya 17.
16, 17 inasema hivi. Inasema hivi: na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Marko inasema ya kwamba na ishara hizi zitaambatana na waaminio, na kwa jina langu watasema, watatoa pepo wachafu na watasema kwa lugha mpya.
Ndiyo.
Na tunasema ya kwamba hatua ya kwanza au watu wa kwanza wanaosema kwa lugha ni wale wanaovuviwa na Roho Mtakatifu.
Ndiyo, ndiyo.
Sasa kwa kuvuviwa na Roho Mtakatifu kuna pia watu ambao wanastahili kuvuviwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. A yake ni lazima mtu awe mwamini wa haki na kweli. Mtu awe mwamini wa haki na kweli. Yule anayemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake kwa haki na kweli, huyo ndiye mtu ambaye anaweza kuvuviwa na Roho Mtakatifu. Na a yake ni lazima mtu awe mwamini wa haki na kweli. Ndio hiyo Marko ambao tumeisema ya kwamba ishara hizi zitaambatana na waaminio. Kwa hiyo watu wanaomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wao ndio watu ambao wanaweza kuvuviwa pia kusema kwa lugha mpya.
Amen, amen.
Wanafunzi walisema kwa lugha mpya kwa sababu walikuwa wamemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wao, na Roho Mtakatifu akawavuvia. Hapa hatuzungumzi juu ya karama zingine, tuko tunazungumza kwanza juu ya karama ya kunena kwa lugha.
Kunena kwa lugha, ndio.
Kwa hiyo inabidi pia mtu awe mwamini wa haki na kweli. Mtu awe mwamini wa haki na kweli. Lakini kama mtu si mwamini wa haki na kweli, huyo mtu na anaanza kutusemea kwa lugha, tutasema hiyo sio lugha ya Mungu, sio lugha inayotoka kwa Mungu na sio karama inayotoka kwa Mungu, maana ile inavuviwa waamini wa haki na kweli. Hiyo ni A. Acha tuone B ya mtu anayesema kwa lugha kwa kuvuviwa na Roho Mtakatifu. Lazima katika maisha yake, lazima katika maisha yake tunda la Roho Mtakatifu lionekane, tunda la Roho Mtakatifu lionekane limezaliwa kwake, lionekane limezaliwa ndani yake. Kwa hiyo mtu ambaye amevuviwa na Roho Mtakatifu lazima kwanza awe amemwamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wake, na si kuishia kumwamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wake tu. B yake ni kwamba lazima tunda la Roho Mtakatifu lionekane limezaliwa ndani yake, lionekane limezaliwa ndani yake, kama jinsi Biblia inasema katika Wagalatia sura yake ya 5 verse yake 22 hadi 23. Wagalatia sura ya 5 verse ya 22 hadi 23.
Wagalatia sura yake ya 5.
Verse 22 hadi 23.
Inasema hivi,
Barikiwe.
ndiyo, hadi 23 inasema hivi. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Amen.
Amen. Ya kwamba hilo ndilo tunda la Roho.
Ndiyo.
Kwa nini Biblia inalisema tunda la Roho? Hilo ni tunda la Roho ambalo lina sehemu zingine 9 ndani yake.
Ndiyo.
Na Biblia inazitaja pale hizo sehemu 9. Kwa hiyo mtu ambaye anavuviwa na Roho Mtakatifu lazima pia tunda la Roho linaonekana ndani yake. Kwa hiyo hatutasadiki tu ya kwamba mtu anasimama tu pale anaanza kusema kwa lugha na huyo mtu si mwamini wa haki na kweli, na huyo mtu matunda ya Roho hayazaliwi ndani mwake, alafu tuseme amevuviwa na Roho Mtakatifu. Ni roho wa aina gani huyo? Lazima kwanza hawe mwamini wa haki na kweli, alafu matunda ya Roho Mtakatifu yaonekane ndani mwake. Tunda la Roho Mtakatifu lionekane ndani mwake, ndipo tuone ya kwamba huyo kweli amevuviwa na Roho Mtakatifu. Karama ya kunena kwa lugha. Karama ya kunena kwa lugha. Tumesoma Wagalatia. Tuone see yake ya mtu ambaye amevuviwa na Roho Mtakatifu. Lazima awe amepewa karama na Roho Mtakatifu.
Mtu ambaye anasema kwa lugha ya kigeni lazima awe amepewa karama hiyo na Roho Mtakatifu. Utufuate vizuri, kwa sababu kama usipotufuata vizuri utashindwa kuelewa tuko tunakwenda wapi.
Ndiyo, ndiyo.
Lazima awe amepewa karama hiyo na Roho Mtakatifu. Kwa nini tunasema hivyo? Ni kwa sababu watu wengi wengine wanajitungia tu hizo karama na hawakupewa na Roho Mtakatifu. Lazima awe amepewa karama hiyo na Roho Mtakatifu. Soma Wakorinto wa kwanza sura yake ya 12 verse ya 28 hadi 30.
Wakorinto wa kwanza
sura ya 12 verse ya 28 hadi 30. 28, 28 hadi 30.
Ndiyo, ndiyo. Inasema hivi, inasema hivi. Na Mungu inasema na Mungu ameweka wengine katika kanisa. Na kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu waalimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa,
Ndio. Na masaidiano,
masaidiano na maongozo na maongozi na aina za lugha.
Na aina za lugha.
Na aina za lugha.
Amen. Tunasema lazima karama hiyo mtu awe ameipewa na Roho Mtakatifu. Biblia inasema ya kwamba Mungu ndiye ameweka wengine kuwa mitume, kuwa manabii, kuwa wenye karama za kuponya, kuwa wenye karama mbalimbali pamoja na aina za lugha. Kwa hiyo hizo aina za lugha ni Mungu ambaye anazipeana. Si mtu yeye mwenyewe kujipatia au kujitungia.
Hapana.
Ni Mungu anazipeana. Kama tukiona wanafunzi ile siku ya Pentekoste hawakujitungia zile lugha. Kama wangejitungia wenyewe zile lugha na ni lugha ambazo hawakuzifahamu, wale watu wasingelisikia.
Wasingelisikia.
Lakini kwa sababu walipewa na Mungu na walizivuviwa na Mungu, ndipo maana watu walisikia. Kwa hiyo karama ya kunena kwa lugha pia lazima mtu avuviwe na Mungu. Mungu anajua lugha zote zenye kuwa hapa duniani. Maana katika mnara wa Babeli ni Mungu aliyesema na tushuke tukawachanganye lugha. Kwa hiyo hizi lugha zote wanadamu walizipewa na Mungu.
Ndiye, ndiye. Walizipewa na Mungu, ndiye.
Wanadamu walizipewa na Mungu.
Ndiye, ndiye.
Naona? Walizipewa na Mungu. Kwa hiyo hakuna lugha Mungu asiyoifahamu hapa chini ya jua.
Hapana.
Maana ni yeye alituchanganyia hizo lugha.
Ndiye, ndiye.
Ni yeye alituchanganyia hizo lugha. Bwana Yesu asifiwe sana, wana wa Mungu.
Ndiye, ndiye. Amen, amen. Amen, amen.
Kwa hiyo huyo ni mtu wa kwanza ambaye anakwenda kufanya nini? Kusema kwa lugha mpya. Tunasema ya kwamba lazima mtu aweze kusema kwa lugha mpya kwa kuvuviwa na Roho Mtakatifu.
Na Roho Mtakatifu.
Na tumeona mtu anayevuviwa na Roho Mtakatifu lazima kwanza amwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake.
Ndiyo, ndiyo.
Lazima amwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake. Na pili, tumeona ya kwamba lazima tunda la Roho Mtakatifu lionekane ndani mwake.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo na la tatu tunasema ya kwamba lazima apewe karama hiyo na Mungu na Roho Mtakatifu.
Ndiyo.
Kwa hiyo kama ukiona mtu anasema kwa lugha ambaye amwamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wake na ambaye matunda ya Roho Mtakatifu ukiyatafuta kwake hayaonekani, na mtu huyo hakupewa na Roho Mtakatifu hiyo karama, ina maana hiyo itakuwa sio karama inayotoka kwa Mungu. Hapana. Hapana. Acha tuone mtu wa pili anayesema kwa lugha mpya. Mtu wa pili anayesema kwa lugha mpya. Mtu anaweza kusema kwa lugha mpya kwa kuvuviwa na roho wa shetani.
Ya, ndio.
Mnajua hivyo? Mtu anaweza kusema kwa lugha mpya kwa kuvuviwa na roho wa shetani.
Ndio, ndio.
Na siku za leo wako wengi wanaosema kwa lugha kwa kuvuviwa na roho wa shetani, wakidai ya kwamba wanasema kwa lugha mpya kama jinsi wanafunzi walivyosema.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Tusomee kwanza Wakorinto wa kwanza sura yake, Wakorinto wa pili, sorry, sura yake ya 11 na verse yake ya 14.
11 na verse yake ya 14 inasema hivi: wala si ajabu mashetani mwenyewe ujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Ya 14.
Biblia inasema si ajabu shetani mwenyewe hujigeuza ili awe mfano wa malaika wa nuru.
Mm. Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo shetani na mashetani yanaweza kukuingia, alafu yanajigeuza ili waanze kusema na anakutumia kuanza kusema kwa lugha zingine, kule kwa lugha zingine ambazo ni lugha ambazo wewe usizozifahamu, na huku ukasema ya kwamba umevuviwa na Roho Mtakatifu, kumbe unasema kwa lugha za mashetani, kwa lugha za mashetani, lakini si lugha itokayo kwa Mungu,
Mm. Ndiyo. Mm. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Mm. Ndiyo, ndiyo. Mungu atusaidie kabisa. Hapana.
si lugha itokayo kwa Mungu, kwa sababu shetani pia ana uwezo wa kujigeuza.
Mungu atusaidie.
Hivyo ndivyo jinsi maandiko yanasema.
Mm.
Kwa hiyo usifikiri wote wanaosema kwa lugha katika makanisa ya kwamba wanavuviwa na Roho Mtakatifu.
Mm.
Sivyo kabisa.
Mungu atusamehe.
Maana wengine wanasema kwa lugha kwa kuvuviwa na shetani, kwa kuvuviwa na shetani.
Ndiyo.
Lakini angalia watu hao, lazima uwapime. Na tumekwisha kusema hapo juu ya kwamba awe mwamini, ya kwamba tunda la Roho Mtakatifu lionekane ndani mwake, ya kwamba awe amepewa na Roho Mtakatifu. Huyo ndiye tutamkubali.
Mm.
Huyo ndiye tutamkubali. Lakini kuna watu wengine, aina ya pili ya watu ni watu wanaovuviwa na shetani. Wanasema kwa lugha mpya kwa kuvuviwa na roho wa shetani.
Mm.
Maana roho za shetani ni nyingi na zinatenda kazi pia, na zinawapagaa watu, zinawapagaa watu.
Mm.
Kwa sababu siku za leo unasikia watu wako wanaambiwa, unafika kanisani unakuta kanisa lote linavurugika.
Mm.
Inakuwa ni lugha tu, hizo lugha hazisikiki, hizo lugha hazisemwi. Alafu ukiambia watu wanasema kwamba bwana usituambie hivyo. Hata siku ya Pentekoste wanafunzi wote si walisema kwa lugha wote kama jinsi walivyokuwa?
Mm.
Kwa nini wewe utasema kanisa lote lisiseme kwa lugha?
Mm.
Wakati tutaingia katika kufundisha sasa utaratibu wa kusema kwa lugha kanisani, tutasikia hiyo nayo.
Mm.
Unaona?
Mungu atusaidie.
Lakini siku ya Pentekoste ilisikika, ilikuwa na maana. Wasingelisema wawili au watatu, maana kulikuwa mataifa mengi na ilibidi kila mmoja asikie.
Mm.
Ndipo maana walisema kwa lugha wote siku ile ya Pentekoste. Sio kama vile leo kanisani kuna watu wanasikia tu Kiswahili na Kidanishi na Kiingereza, alafu useme kanisa lote liseme kwa lugha.
Mm. Mm. Mm.
Nyinyi mko watu 50 kanisani, mseme lugha mpya, lugha 50, nani atazisikia?
Ndiyo. Nani?
Tutazungumza hiyo yote wakati tutaingia kwenye utaratibu wa kusema kwa lugha kanisani, kwa sababu hili somo tunapenda twende nalo kabisa kwa utaratibu, ili kila mtu aelewe kwa ajili ya kusema kwa lugha.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo kabisa. Ndiyo, ndiyo kabisa.
Kwa hiyo ndugu yangu, jua ya kwamba kuna watu wengine wanasema kwa lugha, lakini wanavuviwa na roho wa shetani, wanavuviwa na roho wa shetani.
Mm.
Na aina ya tatu, hiyo ni aina ya pili. Aina ya tatu, watu wengine wanaweza kusema kwa lugha kwa kuiga wengine.
Mm. Ndiyo.
Kuna watu wengine ambao wanasema kwa lugha kwa kuiga watu wengine tu, wanaiga.
Mm.
Si hata roho wa Mungu anamvuvia, si hata roho wa shetani anamvuvia, lakini yeye mwenyewe tu kwa sababu anaiga tu wengine, anaona jinsi wanavyofanya fanya, basi na yeye anaingia muritme, anaanza kusema kwa lugha, alafu anaambia watu ya kwamba ni roho wa Mungu, anaambia watu ya kwamba ni roho wa Mungu, lakini wanasema kwa kuiga tu, kwa kuiga tu, wanasema kwa kuiga tu.
Mm. Mm. Ndiyo, ndiyo. Mm. Mm.
Biblia inasema ya kwamba msiamini kila roho, lakini jaribuni roho hizo kama zatokana na Mungu.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Msiamini kila roho. Kwa hiyo ndugu yangu, ninapenda kukuonya, usiamini kila roho, usiamini kila anayesema kwa lugha kanisani ya kwamba anavuviwa na Mungu, maana kuna wengine wanaiga,
Kuna wengine wanaiga, ndiyo.
kuna wengine wanaiga, na wengine wanavuviwa na roho za shetani, na wengine wanavuviwa na Mungu.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Mm.
Soma kwanza ile Yohane wa kwanza sura yake ya 4 vesi yake ya kwanza, alafu utaruka tena vesi ya 6.
Yohana wa kwanza
Amen. Yohane wa kwanza sura ya 4 vesi ya kwanza na utaruka vesi ya 6.
verse ya kwanza inasema hivi. Mm. Inasema hivi: wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwamba zinatokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Ndiyo. Amen.
Mm.
Simama kwanza hapo.
Mm.
Ya kwamba wapenzi, msiamini kila roho, Lakini zijaribuni hizo roho kama zinatokana na Mungu, kwa sababu manabii wengi wa uongo wanatokea duniani, wanatokea duniani.
Mm-hmm. Ndiyo.
Lakini siku ya leo ukimwambia mtu ya kwamba kanisani ya kwamba ndugu, jaribu kwanza hizo roho zinazosema kwenye hizo lugha zisizoeleweka, zisizo na maana, kama zinatokana na Mungu, watakwambia ya kwamba wewe unapinga nguvu za Mungu, unapinga Roho Mtakatifu.
Mm. Tafadhali. Mm.
Na Biblia inatuambia tuzijaribu hizo roho.
Tujaribu, ndio.
Na huko juu tumekwisha kuona lugha ni kitu gani.
Mm.
Lugha ni kitu gani? Kwa hiyo msiamini kila roho, msiamini kila roho, maana kuna zingine ni roho za shetani zinavuvia watu, na wengine wanaiga tu watu wengine tu kwa roho zao wenyewe, kwa roho zao wenyewe.
Ndiyo, ndiyo. Mm.
Soma ile verse ya 6 nayo tuisikie.
Verse ya 6 nasema hivi. Mm. Sisi twatokana na Mungu. Sisi twatokana na Mungu. Yeye amjuaye Mungu atusikia.
Amen.
Yeye asiyetokana na Mungu hatusikii. Hatusikii. Katika hii twamjua roho wa kweli na roho ya upotevu.
Amen. Amen. Amen, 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 amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba sisi tutatokana na Mungu, na katika hii twamjua Mungu wa kweli na twajua roho wa upotovu.
Amen, amen. Mm. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Kumbe kuna roho za upotovu ambazo zinatumika ndani ya watu.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Ni lazima tuchunguze kila roho, tusiamini kila roho, maana kuna roho za upotovu.
Mm. Amen, amen. Ndiyo, ndiyo.
Sasa wale wanaotokana na Mungu wanazijua, wanazitambua, kwa sababu wao wana roho wa Mungu, wana roho wa Mungu.
Wanazijua. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Lazima tuzitambue hizo roho za upotovu, za upotovu.
Ndiyo, ndiyo.
Huo ndio uongozi wa Roho Mtakatifu, wana wa Mungu. Kwa hiyo anayotokana na Mungu hawezi kudanganywa ovyo ovyo, hawezi kudanganywa, maana anajua lugha ni kitu gani, lugha ni kitu gani na maana ya lugha ni nini, na hawezi kuigaiga tu, wala hawezi kukubali shetani amtumikishe katika kunena kwa lugha.
Mm. Hapana. Hapana. Ndiyo. Na maana ya lugha anajua. Hapana. Hapana. Mm.
Hapana.
Mm.
Lakini atanena kwa lugha mpya kama anaongozwa na Roho Mtakatifu, kama anavuviwa na Roho Mtakatifu kunena kwa lugha mpya, na lazima iwe na maana na iwe lugha inayoeleweka, inayoeleweka, na ndani yake tumchunguze kama ni mwamini wa haki na kweli, na kama ana matunda ya Roho Mtakatifu ndani mwake, kama ana matunda ya Roho Mtakatifu ndani mwake.
Mm. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo. Mm. Na ilete matunda. Ndiyo. Mm. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Hapo tutakwenda kuona ya kwamba huyu mtu kweli amevuviwa na Roho Mtakatifu wa Mungu kunena kwa lugha mpya, kunena kwa lugha mpya.
Mm. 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 Ndiyo. Ndiyo.
Lakini kama atakuwa si mwamini wa haki na kweli na matunda ya Roho Mtakatifu hayaonekani ndani mwake, basi tujue ya kwamba hao ni roho za upotovu kama jinsi Biblia inavyosema.
Mm. Mm.
Ni roho za upotovu kama jinsi Biblia inavyosema.
Mm. Mungu atusaidie kabisa.
Mungu atusaidie sana wana wa Mungu.
Ndiyo, ndiyo.
Mungu atusaidie sana wana wa Mungu.
Mungu atusaidie.
Kwa siku ya leo tunakwenda kwanza kuonyesha hii.
Mm.
Alafu sasa siku nyingine tutakuja kuona utaratibu kanisani wa kunena kwa lugha.
Ndiyo. Ndiyo.
Maana tumeshaona kama mtu anaweza kuvuviwa na Roho Mtakatifu kunena kwa lugha.
Mm. Ndiyo.
Sasa kwa wale wanaovuviwa na Roho Mtakatifu kunena kwa lugha kanisani, ambao wanavuviwa na Mungu, wana utaratibu wao humo kanisani.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Tutakuja kuona hiyo.
Ndiyo, ndiyo.
Tutakuja kuona. Tunasema hii somo tutaenda nayo pole pole kwa utaratibu, maana tutaonyesha mengi katika somo hili.
Pole pole, pole pole. Ndiyo, ndiyo.
Tutaonyesha mengi katika somo hili.
Mungu asifiwe sana.
Kwa hiyo yeyote ambaye atakwenda kusikia masomo haya aingie sana katika Fata Biblia Ikuongoze ili atusikilize, na akiwa na swali atakwenda kuuliza na atuambie maoni yake ili tujadiliane, tusikie nini Biblia inasema, nini Biblia inasema.
Mm, mm. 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 Ndiyo. Tafadhali jisikieni huru. Mm.